Wengine ambao yawezekana wamekukorofisha sana, yawezekana hata hivi ninavyoongea ulifuta na namba zao. Hata wakifiwa huendi, wakiwa na nini huendi, wakiwa na matatizo unafurahia ka moyoni kwamba nilijua. Wakipata shida na wewe, yani unafika mahali unasema pigo pigo pigo, Mungu wangu ananilipia. Yani unawaza akipata mabaya unafurahi kiasi kwamba ukisikia wamenufaika unaumia. Na kusihi katika jina la Yesu, rudisha moyo wako, hata hao nao ione thamani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ione thamani yao. Ipo siku watafanyaje? Watakufaa. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia ni mgumu kweli kuelewa, inabidi utumie akili nyingi. Anasema hata mtu mbaya na yeye yupo kwa ajili ya siku ya ubaya, atakufaa siku ya ubaya. Yaani mmewahi kusikia yule kale kanani kale kametuma kwenye mitandao, wanaelezea habari za jirani aliyekuwa anamuonea wivu jirani yake maendeleo yake, kwamba alipofuga ng'ombe siku moja ng'ombe akatumbukia kwenye nini? Kwenye shimo. Sasa jirani mbaya akasema yes, alikuwa analinga na maziwa yake sijui na nini dawa, sasa huyu ng'ombe simuone kabisa, tufukie. Tafuta watu wakatafuta nani, koleo, inaitwa koleo au spidi ile, tafuta koleo, wakawa wanatupa udongo mle kwenye shimo ili kufukia yule ng'ombe. Kumbe yule ng'ombe udongo ukigusa mgongoni anajitikisa, anajitikisa udongo na ng'ombe anazidi kufanyaje? Kupanda. Kwa hiyo wao wanatupia, wanajua wanafukia, kumbe wanamfukua ng'ombe. Yaani ng'ombe ndo anapanda, anapanda kwenye udongo ule, anapanda. Wakashangaa tu, ve! Ng'ombe katoka kwenye shimo. We! Ha! Sasa sisi tulifikiri tunafukia, kumbe ndio tunamtoa. Kwa hiyo hata mtu mbaya akamfaa jirani kwa siku ya ubaya, akamsaidia kumtoa ng'ombe kwenye shimo bila kujua kama anafanyaje. Kwa hiyo watu wengine ni waovu, lakini maovu yao yatakupandisha wewe viwango. Haleluya. Hivi unajua kuna watu wengine wanakutangaza kwa uovu, ila wanakutangaza bila wao kujua kama wanakutangaza. Kuna binti mmoja alipata mchumba. Kuna binti mmoja alipata mchumba mzuri sana. Alipataje mchumba? Kijana mmoja alifikiria anamchafua. Akasema, hey, huyu kuna dada mmoja ana hamu ya kuolewa mpaka anamuonea huruma. Kumbe kijana mmoja alikuwa anamtaka, akasema lakini atakubali huyu. Ndio huyo anamwambia ana hamu ya kuolewa sasa. Eh? Kweli? Sana mpaka anajidhalilisha. Ana hamu ya kuolewa. Walipoachana hapo jamaa akafunga safari kwenda kumapproach na yule binti, maana ameambiwa ana hamu ya, na yeye alikuwa anampenda, anataka kufanya nini? Kwa akamfungulia mlango. Kwa hiyo alifikiria anamchafua, akaja kushangaa ndoa inatangazwa. Ha, wewe anasema bwana siku ile, yaani ulikuwa unafungua moyo wangu kabisa. Ha, yaani yeye alifikiria anamchafua, kumbe mwenzake ndo anamtafutia soko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mtu ambaye unamuona kama hafai, rafiki, anza kumpenda kwa sababu ipo siku utaiona faida yake. Kwa hiyo ijue thamani ya watu wanaofanya nini? Ni watu wa muhimu sana, kwa sababu ili mambo yako yafanikiwe yanahitaji watu.